Zako kaendelee na mambo yako, mimi naondoka.
Hapo mshafanya.
Yeah. Mimi sikumjibu kiukweli, nikamwacha aende. Alivyotoka nje, mimi nikaendelea, nikalia sana, nikalia. Nikasema yeye kwa nini ananifanyia hivi? Au ndo tabia zake, lakini mbona muda mrefu nimekaa hapa hajawahi kunifanyia hivi, kwa nini ananifanyia hivi? Yaani niliongea mambo mengi. Baadaye ikabidi nioge, nivae nguo zangu, nikatoka nikaendelea na mambo yangu.
Wakati huo mpaka muda huo mnamaliza kufanya, maana mama alikuwa bado hajarudi nyumbani.
Alikuwa bado hajarudi nyumbani. Nilivyotoka nikaendelea na mambo yangu. Baada ya hapo kidogo ikafika jioni, nikaandaa chakula cha jioni, nikaweka mezani.
Na yeye alikuwa kasharudi nyumbani maana baba na mama.
Kwa sababu baba kwa kuzuga si amefanya kile kitu, akaingia bafuni akaoga akatoka. Ikabidi amsubiri mama arudi nyumbani naye arudi ili kisionekane kuna kitu kimefanyika.
Na yeye ndo arudi. Pale mezani ulivyomuona na ulikuwa unafahamu kabisa kwamba mmetoka kufanya chochote, mmetoka kufanya mapenzi maana yake. Alikuwa anakuangaliaje? Alikuwa tu anakuangalia kawaida au wewe ulikuwa unamuonea aibu au ilikuwaje kwaje situation ya hapo mezani?
Yaani mimi hapa ile kugongana naye macho unakuta ananikonyeza, yani ananikonyezea jicho moja. Kwa hiyo akinikonyezea jicho moja mimi nakuwa naangalia pembeni, nakuwa kama sijamuona fulani, lakini nakuwa nimemuona. Kwa hiyo nilikuwa nikimnawisha ananiangalia, ananiambia, "Dada saizi umeanza kupendeza."
Mbele ya mama.
Mbele ya mama. Yaani inaonekana kama huu mji umekupenda. Mama anasema, kawaida sasa si anakula amekaa. Angekuwa anatafuta yeye angependeza hivyo. Mimi nikishamnawisha nashusha bakuli sehemu husika, natoka pale naenda kuendelea na mambo yangu. Kwa hiyo kawaida ile ya kusema nikae tena niendelee kuganda hapo niwasikilizie wanaanza kula vile niwasikilizie, ikawa ni ngumu sasa kwa muda huo.
Ilikuwa ni ngumu.
Nikawa nikiweka chakula,
Unamuonea aibu.
unafika muda wa kuwanawisha na wanawisha, natoka.
Bwana, ni story nzito na of course tunaendelea kupiga naye story, tunaendelea kufahamu vitu vingi sana. Najua kwenye maisha kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanatokea, yanatufundisha na huwa pia yanatujenga. Umeshafanya naye mapenzi, maanake umeshalala na mchungaji kwa mara ya kwanza. Ilikuwaje mpaka tokea ukazama? Kwa sababu ulituambia kwamba ulikuwa unajiuliza sana, ni mtu ambaye ana familia, ni mtu ambaye ana watoto, ni mtu ambaye ana mke, ni mtu ambaye ni kama kioo kikubwa kwenye jamii. Ilikuwaje ikatokea kama ukazama mazima kwenye penzi la mchungaji huyo?
Baada ya hapo akawa yani anarudia hicho kitendo, alirudia kama mara 4 hivi.
Na hivyo maneno zote maana mlikuwa mnafanya, unatoa ushirikiano kabisa au ndo kama vile vile anakuja na kuvizia?
Yaani sasa si mara ya kwanza nikawa nimemgomea, akawa anavizia. Akinikuta yani ile unasema mimi nawahi kuamka, na yeye anajikuta kama kuwahi kuamka hivi.
Ili mfai
Ehe. Yaani ile unajua akishaamka mama anajua labda kuna mambo yake labda anayafanya nje, atarudi.
au kwenye maombi kama.
Ehe. Anatoka anakuja kwangu. Ile yani unajua wadada wa kazi wengi, kwa sababu unapoandaa kitu lazima uwe umehakikisha ni msafi. Kwa hiyo wadada wa kazi wengi, yani ni wachache sana ambao yani hawatumii kuoga asubuhi maji. Yani lazima ukiamka unaenda bafuni, unaoga, unaswaki, unakuwa msafi, ndio unaendelea na shughuli zako. Na wakati wa kulala unafanya hivyo ili mazingira yanakuwa fresh. Yani mpaka na bosi yeye mwenyewe anajua chakula ninachokula
Ni kisafi
kimetoka kwa mtu ambaye ni msafi, na anakuwa na imani kwamba kimeandaliwa nani. Kwa hiyo nikaa yani nimeshajizoesha asubuhi lazima niingie bafuni nioge, nikishaoga hivi. Sasa siku hiyo nakumbuka yani ile naamka tu, kwa sababu mara nyingi nilikuwa sina kawaida ya kufunga mlango na
wa chumbani kwako.
narudishia tu.
Unajua hawezi kuja mtu kwa sababu mchungaji kawa na mke wake, hamna mtu mwingine wa kuingia.
Ndio, nikakuta mlango umefunguliwa, ghafla mtu huyo hapa. Nikakuta mtu kaniwekea, yani kaweka mkono mdomoni, yani nisiongee kitu. Mimi nikakaa zangu kimya, nikakuta kanisogelea, akaanza kunipapasa. Sasa ile kunipapasa nikawa sina namna, kwa sababu nikipiga kelele mama atashtuka, na ni kitu ambacho nimekifanya karibia mara 4 kwa kufosiwa.
Mama atashtuka.
Kwa hiyo nikasema sasa nitafosiwa mpaka lini? Itabidi nilizie na hiki kitu ninachokifanya. Na pia wakati mwingine nilikuwa napewa hela nyingi tu, yani akishafanya ananipa hela. Sasa nikawa nimeshajiwekea uzoefu kwamba mbona hata nikifanya saizi sijafosiwa nitapewa hela. Nikakubali kile kitu, nikakuta kanipapasa, nikatoa ushirikiano, baadaye tukazama kwenye penzi. Nikampa ushirikiano, alipomaliza akainuka akasema leo nimeenjoy sana, yani nimeshazoea na kufosi, yani hata nikikugusa unakuwa unanitoa mkono hivyo. Leo naona wewe mwenyewe umeona tu ujirekebishe kwa mambo yako unayonifanyaga, ila leo nimeenjoy sana kwa sababu una vitu fulani ambavyo nilikuwa navikosa hata kwa mke wangu. Alivyosema hivyo akatoka. Alipotoka akarudi chumbani kwake. Pale pale yani nikakuta mtu ghafla baada ya dakika ngapi tu katoka kavaa zake nguo anaondoka anaenda kazini. Yani inaonekana yani alipotoka kwangu alikuwa anatafutia ile nani ya kwenda kuogea. Akaenda kuoga, akatoka, akawa anaenda zake kazini. Nikakaa kidogo, nikawa naendelea na mambo yangu, nikakuta naye mama ananiambia mimi naondoka, natoka. Nikamwambia sawa. Akaniambia nadhani kuna vitu ataleta nani yule mtu ambaye namtumaga sokoni. Nikamwambia sawa, nitavipokea. Akasema ukivipokea uviweke vizuri kwa sababu vile nitakuja kuvitengeneza mwenyewe. Kwa siku hiyo, yani kwa siku ya kwanza akaniambia hivyo. Nikamwambia sawa. Nikaendelea na shughuli zangu. Baadaye yule mtu kweli alileta vile vitu, nikaweka vizuri, nikaendelea na mambo yangu. Kwa siku hiyo hakurudi.
Baba mchungaji.
Yaani hakurudi muda ule ambao anategeaga. Hakurudi. Alisubiri mke wake mpaka amerudi, naye akarudi. Alivyorudi nikaendelea na mambo yangu, nikaandaa chakula cha jioni tena, kwa sababu siku hiyo mchana, kwa sababu sikuandaa kutokana na yeye hakurudi. Kwa hiyo nilipika tu chakula ambacho kinatuhusu si wengine. Baada ya hapo tulivyolala, nikakuta tena usiku.
Kwa hiyo maana ndio kawa ndo mazoea yenu ya kufanya kila siku hivyo hivyo.
Ndio, nikakuta usiku, yani usiku ule mkubwa ule kaja.
Usiku manane.
Kaja. Alivyokuja akahitaji tena. Ikabidi nitoe ushirikiano vile vile, kwa sababu siwezi nikakataa wakati nilikuwa nishaanza kutoa ushirikiano. Nikatoa ushirikiano. Kwa muda huo tulikaa kama masaa mawili hivi.
Usiku mzima. Na mke wake hajashtuka.
Hajashtuka. Baada ya hapo alivyomaliza akarudi. Akarudi ndani kwake. Sikuelewa kinachoendelea huko ndani, mimi nikalala zangu. Ilipofika alfajiri kama kawaida, nikajiandaa, nikaingia bafuni nikaoga, nikaendelea na mambo yangu.
Kama kawaida unamwandalia maana.
Nikaandaa chai kama kawaida, kifungua kinywa, wakanywa, wakaaga wanaenda kazini.
Kwa hiyo ndio ikawa ndo mazoea, maana yake anawahi kurudi, mnafanya kitu kama hiyo.
Ya, kwa siku hiyo akawahi kurudi, lakini hakutaka kufanya, akahitaji tu tupige story. Akaniambia aisee.
Katika stori zake alishakwambia kwamba akaahidi kwamba atakuongeza labda kuwa mke wa pili, uwe mke wake wa pili, yani mama mchungaji wa pili.
Yani kwa stori zake alikuwa ananiambiaje, unajua Kuna vitu ambavyo wewe unavyo, lakini mke wangu yani toka nimemuoa, yani mahusiano yangu yote na mke wangu sijawahi kuvipata. Kwa hiyo mimi hapa labda ukiwa unaendelea hivi na ukitoa ushirikiano, kuna vitu nitakusaidia. Aidha unaweza ukawa mke wangu wa pili, afu pia hata watoto watakupenda kwa tabia ulionayo ni nzuri pia. Yaani kuna vitu akawa ananiahidi vingi, akaniambia.
Hivyo wakati ulikuwa na miaka mingapi?
Kwa kipindi hicho nilikuwa nina miaka kama 23 hivi.
Binti mdogo kabisa.
Nilikuwa binti bado mdogo kabisa, yani ile kwamba kuingia kabisa kwenye mahusiano kamili kamili
Serious yale mahusiano ukweli ukweli kwa bado.
ilikuwa bado sana.
Nakumbuka ulisema kwamba ulikuwa na mwanaume akakufanyia vitu ambavyo hukuvipenda mkaachana, sio?
Yeah, yani ile ilikuwa kama kiusichana,
Mchumba wako mliocheza kombolela.
unajua yeah, hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana yani kuingia kwenye mahusiano kamili kamili. Yani sasa pale kwa baba mchungaji, yani ndio mwanaume wa pili tuseme kukutana naye kimwili.
Maisha yakaendelea, mkawa kwenye mahusiano. Of course ulikuwa unampenda.
Yani ilitumia muda sana kukubali hicho kitu kwamba mimi ninatoa ushirikiano na baba mchungaji, kwa sababu unakuja kukuta mimi ni house girl. Yule ni mtu mwenye yani ni mtu ambaye ni wa heshima na ana nani yake, ana heshima yake.
Kwa heshima.
Kwa hiyo watu wengi wanamuheshimu. Kwa hiyo sikutegemea kwamba yeye anaweza kazama kwenye penzi la house girl.
Ilikuwa ni ngumu sana kuamini.
Mimi nilitegemea labda mimi nitatongozwa labda na yule mlinzi labda
Na mlinzi, boda boda huko au nani, mtu wa kawaida kabisa.
au kaka naye kata majani huko nje. Hivyo, yani sikutegemea kabisa kwa mchungaji. Sasa siku hiyo nakumbuka ilitokea mimi hapa tukawa tumejirelax. Yani kawahi kurudi tumerelax.
Kabla hujafika huko, mtazamaji wangu, najua unafuatilia story hii na of course tunapiga story na huyu mwanadada kama tulivyokuambia hapo mwanzo, alikuwa anafanya kazi kwa mchungaji na vitu vingi vimetokea hapo kwenye swala zima la mahusiano. Alizama penzini na penzi la mchungaji. Mchungaji akawa anamsifia sana, kama haujasikia iliyopita, maana alikuwa anamsifia sana kwamba yeye ni mzuri, vitu kama hivyo. Kuna vitu ambavyo alikuwa anavipata kwake, kwa mke wake hajavipata. Kama ni mara yako ya kwanza, of course make sure chini ya video hii kuna maandishi mekundu hapo ama meusi imeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo, kisha unabonyeza alama kengele ili uendelee kupata update kibao ambazo tunakusogezea hapa kila siku. Tunataka kupiga naye story tuweze kujua. Umeniambia kwamba ilitokea mwisho wa siku mama mchungaji akafahamu. Ilikuwaje kuwaje mama mchungaji akafahamu kwamba wewe na mchungaji mpo kwenye mahusiano?
Yani siku hiyo nakumbuka baba mchungaji aliwahi kurudi kama kawaida yake kuvizia vizia. Tukawa tumerelax kabisa, tumejisahau yani hivyo. Sasa katika ile mimi nikaa nimeandaa kila kitu, nimeweka mambo freshi. Nikakuta tu ghafla
Huyu hapa.
huyu hapa sasa, huyu hapa mimi nimeshakaa, yani nimepakatwa.
Huyu hapa maana mama mchungaji sasa.
Nimepakatwa.
Mpo sebleni au chumbani kwako?
Yani tupo sebuleni, yani tupo tuna uhuru,
Kwamba mshazoea chochote, nyumba ni ya kwako wewe na mchungaji wako.
yani hatuhofii kitu chochote. Yeah. Yani tulikuta, yani nilikuta tu ghafla mtu huyu hapa na nimepakatwa. Yani upakataji wenyewe nimepakatwa, sio nimepakatwa tu. Baba mchungaji kavua shati. Yani kama nimemlalia kifuani hivi.
Wakati huo kwa amevaa tu nguo vizuri,
Yani mimi nimevaa nguo vizuri tu, kupakatwa, alafu baba yupo kifua wazi.
ila shida kupakatwa.
Nimelala. Yeye kanishika hivi kichwani anachezea nywele. Hey. Yaani yule mama kwanza alivyotukuta
Akapigwa na mshangao.
aliganda. Aliganda.
Bumbuwazi.
Ghafla nikakuta yani mimi nikainuka haraka haraka nikajisogeza pembeni.
Alisema hivi naota au yani au ni kweli?
Au ni kweli?
Kimya wote.
Amini.
Wote tulikaa kimya. Akasema eti nyie nawauliza naota au ama ni kweli? Mimi nikainuka. Akasema we unainuka unaenda? Nikakaa kimya, yani nikaa kama mtu ambaye
Uoga ushakuingia.
baba akasema au wote ni kitu ambacho yani unakiona kwa macho yako. Akasema yani wewe ndo unanijibu hivyo? Akasema sasa wewe unataka nikujibuje? Wewe umeona ulichokiona ndo hicho hicho.
Hamna cha tofauti.
Mimi nikajifanya nikatoka pale nikaendelea, yani nikaenda kule jikoni kana najifanya nashikashika tu vyombo. Sasa unashika hiki akishikiki.
Havishikiki.
Huko sebuleni watu wanazozana. Nikakuta mtu katoka pale kaenda chumbani kwangu kusanya nguo zangu. Yani hata ambazo hazijawekwa vizuri kaweka kwenye mabegi.
Mama mchungaji?
Mimi najifanya yani niko busy jikoni. Yani nashika hiki, naachia, nashika hiki. Akaniambia wewe, hebu acha, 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 acha. Kazi ambayo ilikuleta huku nadhani ilishaisha muda. Ambayo yani umeona uzingatie ni ya mapenzi tu na mume wangu. Haya, beba begi lako ili hapa hivi.
Wakati huo baba mchungaji manake yupo sebleni hapo au yuko wapi?
Yaani kaingia ndani anajifanya anaoga.
Baba mchungaji huyo yupo busy.
Atoki. Yuko busy atoki. Akasema beba begi lako ili hapa. Yaani nisikuone hapa. Mimi nikashuka chini nimepiga magoti. Naanza kulia. Naomba unisamee mimi hapa. Akasema nikusamee nini? Yaani nimekwambia tena usiniletee uchuro hapa, unajiliza nini? Nendaga, sikutaki tena, kwanza nishampata mfanyakazi mwingine. Nenda. Nikawa nalia sasa kwa nguvu ili hata anisikie baba huko ndani.
Arudi akuonee huruma, kusaidia.
Nikakuta ghafla mlango unafunguliwa. Nikuta pale nalia. Akasema we vipi? Akasema nini? Haya ni maamuzi yangu, hapa ni kwangu. Akasema sasa ninasemaje baba huyo? Hapa huyu dada hatoki na mimi hapa siruhusu mtu yoyote atoke hapa. Wewe kama unaamua kwamba eti umemleta mfanyakazi mwingine, wewe mlete tu, atakuwa anatuhudumia wote hapa. Akasema hivi wewe mwanaume una shida gani? Umekosa nini? Yaani mimi hapa nimlete mdada wa kazi afu wewe utoke naye. Yaani kitu gani ambacho umekosa kwangu? Akawa anafoka mama. Mimi hapo toka nilipopigaga magoti nalia. Yule baba akasogea kwangu akaninyanyua. Akasema hebu acha kulia na wewe. Unalia vitu vidogo kabisa hivi. Anakutisha huyu? Acha kulia. Wewe ndio utamu wangu, sijui na nini. Mama yule akaanza kulia. Yaani mimi unanidhalilisha mbele ya mfanyakazi. Akawa anafoka. Mama akanyanyua begi akaenda kutupa nje. Mimi hapo sasa nalia kwa sababu nishajua hapa hata akinitetea vipi kimeshanuka na mama kashatupa nguo nje.
Kishanuka.
Itabidi niondoke tu. Sasa naondokaje?
Wakati huo manake baba mchungaji anakutetea kwamba ubaki.
Baba ananitetea mimi nibaki. Ananiambia wewe hamna kuondoka hapa, unaondokaje wewe? Huwezi kuondoka. Nikamwambia lakini mama akasema hivyo. Wewe mwenyewe unaona kitu ambacho tumekifanya pale, wewe unafikiri amefurahishwa nacho? Anasema tulia wewe. Tulia wewe. Mimi hapa ndo nishakukubali. Yaani hamna, huwezi kuondoka kabisa. Sasa mimi nikawa natoka nje. Nipate nguo nimeshatupiwa nje. Nimeshatupiwa nje. Ngoja nikabebe tu nguo niondoke. Akawa ananivuta, unaenda wapi wewe? Wewe tulia hapa hapa, huwezi ukaondoka. Mimi ndo mwenye maamuzi na mimi ndo baba mwenye nyumba hapa.
Na hapa mimi ndo kwangu.
Mimi ndo kwangu hapa. Hamna kuondoka. Nikawa nalia, nafuata nguo, tukawa tunavutana. Mimi nataka kutoka nje, yeye hataki nitoke nje. Na mama sasa anazidi kusogeza nini begi nje, anaita wale walinzi, nyie njooni mbebe hili begi.
Humu ndani. Yaani ikawa vurugu sasa, ugomvi. Mimi nikamwambia mimi ngoja niende tu. Akasema unaondokaje? Au hujui? Mimi wewe hapo ulipo unajijua wewe ni mzima? Nikamwambia mzima kivipi? Akaniambia unajijua wewe mzima hapo ulipo? Nikamwambia hebu niache mimi niondoke kwanza. Kwanza wewe mwenyewe ndio umesababisha mpaka sasa hivi nakuwa sasa sina kazi na sielewi nitafikaje nyumbani. Akaniambia tulia, mimi najua kuna